Marufuku kuvaa jezi ya Mamelodi na Al Ahly. Hiyo ni kauli kutoka serikalini kupitia kwa waziri wa michezo. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi nitakusogezea kila ambacho ameweza basi kukisema Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Damas Ndumbaro, ambapo ameweza kuzungumzia michezo hii mikubwa miwili itakayoenda kupigwa siku ya tarehe 29 pamoja na 30. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Sports Lady Rehema Kavishe kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mimi nanukuu kile kitu ambacho ameweza kukisema Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo. Nitaenda kukinukuu, lakini pia nitapata kukuwekea sauti yake kwa kile ambacho ameweza kukisema kwa marufuku ambayo imetolewa kutoka serikalini. Naenda kunukuu. Ukija uwanja wa Taifa ukiwa umevaa jezi ya Mamelodi Sundowns lazima utuonyeshe passport ya Afrika Kusini, na ukiwa umevaa jezi ya Al Ahly utatuonyesha passport ya Misri. Nje ya hapo ukifanya fujo polisi watakuchukua ukapumzike kidogo, utatoka baada ya mechi. Hicho ndicho alichokisema Mheshimiwa Damas Ndumbaro, mheshimiwa huyu waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo. Embo kapate kumsikiliza kile ambacho ameweza kukiongea Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo.
Yanga inacheza na Mamelodi. Wewe unataka kuvaa t-shirt ya Mamelodi. Pale mlangoni utapita kwa passport. Tuonyeshe passport kwamba wewe ni Mwafrika Kusini, tutakuruhusu upite. Kama una passport ya Afrika Kusini na umevaa t-shirt ya Mamelodi, utaishia pale getini. Na ukifanya fujo basi askari watakuchukua kupeleke wanakokaa upumzike mpaka mpira uishi.
Nadhani umepata kumsikia alichokisema Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro, na ameweza kuongelea mchezo huo wa Simba pamoja na Al Ahly, lakini Mamelodi Sundowns pamoja na Young Africans. Ni wewe tu utaamua kwamba unavaa nguo yako ya kawaida, unavaa jezi ya Simba au ya Yanga, and then unaenda uwanjani kuangalia mpira. Hapa kinachohitajika basi ni uzalendo kwanza, na kama huwezi ukaamua kuvaa jezi kutoka Afrika Kusini kupitia Mamelodi au kutoka kule Cairo Misri kupitia Al Ahly, basi nikwambie tu kwamba una hali mbaya, uwanjani hautaingia, na ukifanya nguvu kuingia basi wenye nguvu zaidi watakuchukua kukuweka ndani mpaka pale mechi itakapoisha. Sasa just imagine mechi ni saa 3 usiku, utapata kuchukuliwa. Labda umeenda uwanjani mwenyewe saa 12 ama saa ngapi, utachukuliwa. Mechi kuisha tunazungumzia ni mishale ya saa 5 hivi, na sijui kama kuna atakayekutoa hivyo, utalala rumande. Hayo ni kutoka wizara husika ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Hiyo ni serikali kabisa imeweza kutoa kauli hiyo. Kwa hiyo mwenyewe utachagua kipi cha kufanya. Unaangalia nyumbani, unaenda uwanjani umevaa jezi ya Simba ama ya Yanga, ama at least basi vaa jezi ya Tanzania kuonyesha kwamba sisi ni Watanzania. Kinyume na hapo, uwe una passport ya uraia wa Afrika Kusini au wa Misri, basi hapo utakuwa huru kuweza kuingia na kuitazama mechi. Vinginevyo ndugu, hali yako ni mbaya. Kuwa makini hiyo tarehe 29 pamoja na 30. Hii hapa ni Dream Online TV. Je, una kipi cha kutuambia? Tuambie hapo chini kwa kauli hii ya Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo alichokisema. Unaniambia hapo chini, na una ushauri upi kwa Mtanzania ambaye si mzalendo? Wewe niambie tu hapo chini kunako comment section, na nitajionea kwamba sisi ni wazalendo ama basi tupo katika kundi fulani ambalo ni la watu ambao Hapo ni Dream Online TV, Sports Lady Rehema Kavishe na achia line. Nikusihi tu kwamba hakikisha unaendelea kukaa karibu na Dream Online TV.